Na mtazamaji, kongamano la 9 la ugatuzi limezinduliwa rasmi na Rais William Ruto katika kaunti ya Homa Bay, huku sekta ya afya ikiwa miongoni mwa mada kuu iliyojadili matumizi ya teknolojia shirikishi na bunifu ili kufanikisha huduma ya afya kwa wote kwa manufaa ya kukuza uwazi na ufanisi. Judith Cherono Mondi anaripoti zaidi.
Afya ni mojawapo ya nguzo tano za mabadiliko ya kiuchumi chini ya serikali ya Kenya Kwanza. Sekta hii imepewa kipaumbele katika mjadala wa kongamano la ugatuzi mwaka huu, ambapo wajumbe wametoa maoni kuhusu umuhimu wa kutumia teknolojia za kisasa kuboresha huduma za afya, hususan katika juhudi za kupunguza vifo vya wajawazito na watoto wachanga. Aidha, wajumbe wamehimiza kuimarishwa kwa ufadhili wa ndani ili taifa lijitegemee, hasa ikizingatiwa kuwa Marekani imeondoa ufadhili wa dawa kwa wagonjwa wa ukimwi, malaria, lishe na mpango wa uzazi wa mpango.
The healthcare system in totality must be planned and must be organized. When it is planned and then organized, digitization becomes a lever. Digitization can also be an enabler. You must finance the healthcare system. Health costs money. And so because health costs money, you must have that money. Two things have happened this year that are very important in terms of realization of why health financing is important.
Vilevile, kongamano limeangazia umuhimu wa kuwekeza katika miundombinu ya kidijitali ambayo itarahisisha utoaji wa huduma za afya, kuokoa muda na kupunguza gharama.